Unatizama Fizi Empire TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha una subscribe channel yetu.
Goma katika mtaa wa Kasika ilifanyika mkutano. M23 iliwaita wananchi kwa ajili ya kuwafanyia mkutano, kuwapatia ripoti ya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea. M23 hivi karibuni wamekuwa wakipambana na wazalendo hapa na pale, hapa na pale. Kwa hiyo mikutano ilikuwa mrefu na waliongea baadhi ya vitu ambavyo walivyoongea katika makala iliyopita tuliwapostia, ambayo yanazungumzia. Wamesema kwamba wao hawatotoka Goma, hawatotoka Bukavu. Mpige ngoma ipasuke, fanyeni maombi mnavyotaka, chochote kile mtakachoweza kufanya, lakini wao hawatotoka Goma au Bukavu. M23 ipo pale, M23 ipo pale. Yaani saizi watu wa get used to it kwamba wanatakiwa wajizoeze kuishi na M23, kwa maana wao wataendelea kubana pale milele katika kauli yao kama vile jinsi wamezungumza. Kwa hiyo wameongea vile jinsi walivyoongea, lakini inaonekana kwamba waliwaachia watu baadhi maoni, watoe maoni yao hivi kwamba wasikie. Na niseme kwamba ni jambo zuri kuacha watu waongee, ni jambo zuri, lakini pia kufata kile, kujaribu kurekebisha baadhi ya vitu kwa ajili ya wananchi wajisikie japo hata wanaishi kwenye amani. Kwa maana sisi ambao tupo nje, lengo letu sisi tu ni kusikia kwamba watu wapo kwenye amani, watu hawauawi, watu hawateswi. Lakini tunaposikia kwamba watu wanateswa, wanauawa, inazidi kuleta hisia nyingi sana. Kwa hiyo wananchi walioongea walikuwa na haya ya kuongea. Hebu wasikilize.
Après mwe mnasema mko na jeshi ya mzuri. D'après shie batu ya Kasika tunasema hatucomprendre. Pendant toute la journée masasi iko nalia muka aux alentours ya camp militaire. Population inateseka juu ya milio ya masasi muka militaire. Deuxièmement, tutaenvier comment tutume jeunesse iende muarmée au même moment que biko torturé avec ba militaire ya AFC M23. Na c'est pourquoi ndio unaona jeunesse iko nafanya, ikiona mtu convoi inapita, hata babasemeshe tu, unaona kila mtu inakuwa pusi na panya ndani ya quartier.
Alipiga fimbo matatu, papa donc iko natuletea na boga na njo tukaona ile convoi iko nakuya mwaye tuchunge ile convoi tena hakuna. Njo unaona mtu wote kana kimbia na ile fimbo papa iko nasumbua sana kumatako ya mwanamke wala mwanaume, nasumbua sana, hatuka mtusaidie sana. Alipiga fimbo matatu, papa donc iko natuletea na boga na njo tukaona ile convoi iko nakuya mwaye tuchunge ile convoi tena hakuna. Njo unaona mtu wote kana kimbia na ile fimbo papa iko nasumbua sana kumatako ya mwanamke wala mwanaume, nasumbua sana, hatuka mtusaidie sana.
Na maoni umemsikiliza huyu jamaa pamoja na huyu mama kila alichokiongea kwamba fimbo ambazo wamekuwa wakipigwa, sitaki sana kuitumia tena hiyo jina ambayo ameisema mwenyewe kwa sababu ya kulinda kidogo maadili, lakini amesema fimbo ambayo wamekuwa wakipigwa ndio kitu ambacho kinakuwa kikiwavuruga sana kichwa, yani inawachanganya sana ise. Kwa hiyo ujumbe ni kwamba kuwatesa wananchi sio ndo moja ya mafanikio ambayo itawasaidia kufikia ndoto au mipango yenu. Wapatie wananchi kidogo uhuru, kama kweli yale ambayo mama anayazungumza yana ukweli, kwa maana hataongea vile mbele yenu pasina kuwa na uhakika wa kile anachokisema. Jaribuni kurekebisha kuwachapa fimbo ovyo ovyo watu, manake zile ripoti zinasema kwamba ni wezi ndo wanapigwa nini, wabaya wabaya, lakini kwa kile ambacho kinazungumzwa na watu wengine pia wanasema nope, hata mtu sio mwizi, hata mtu sio nani, unajikuta chapa fimbo, chapa fimbo, chapa fimbo. Sasa haiwezekani tukaendelea kuishi hivyo. Nimekuwa nikisema kwamba nchi ya Kongo ni nchi ya kidemokrasia, ndio maana inaitwa Republic Democratic of Congo. Ni ya kidemokrasia. Waache watu watoe maoni yao, waache watu waishi kulingana na mitazamo tofauti tofauti. Ndio jinsi ile Kongo imetengenezwa vile. Kwa hiyo tukumbuke kwamba Kongo ni ya kidemokrasia. Kwa hiyo ni lazima kwamba bana Bukavu na Goma wote hawatawapendeni nyie, hawatawatiini nyie, hawatawafuatieni kile, yani hawatatekeleza kile ambacho mnataka. Lakini Ndo maisha, ndo maisha. As long as ninyi ndo mnatawala, mnapoendelea kuwafanyia mambo mazuri mtaendelea kuwageuza akili za wengi, lakini mnapoendelea kuwafanyia mambo mabaya mtaendelea kuwageuza akili za wengi vile vile, kuhakikisha kwamba wanakuwa maadui zenu. So kama mnataka watu wakuwe marafiki zenu, ishini nao vizuri, na kama mnataka watu wakuwe maadui zenu, okay, yes, endeleeni kutumia ubabe. Wewe ndio una bunduki bana, utanichapa fimbo kweli? Basi mimi nitafyotoa nini? Nitajikuta tu nanuna moyoni na mwisho siku naanza kuahidi kisasi. Wewe una bunduki, alafu una tena na fimbo. Nitajibu nini? Hata kama nilikuwa na nguvu ya kupambana na wewe, nitatakiwa nitii kwa sababu wewe una kila kitu pale. Wewe una bunduki bana. So ndio ipo hivyo. Kwa mujibu wa M23 wamesema kwamba wamewaua vijana wengi sana wa wazalendo. Kwenye mapambano ambayo yamekuwepo, wamewaua vijana wengi sana wa wazalendo. Tumeambiwa kwamba ni vijana watatu ndio wamekufa wa wazalendo, lakini wao wamesema ni zaidi ya vijana wengi ambao wamekufa. Na wamesema watatoa idadi ya vifo kwa sababu ni vingi kiasi kwamba wana hawavihesabu. Sijui kama ni hizi taarifa zina ukweli kiasi gani. Wamewaitisha vijana, wameitisha watu maeneo ya Goma, wamewaitisha watu na wakawa wanawaambia haya ambayo nataka ni play hapa hivi kwamba usikie mwenyewe.
Kaga Goma. Aseme no, usitumike nabo, sa gouvernement ya Kinshasa itakuya batakufunga. Oubliez. M23 haitatokaka hapa. Uende mchumba wa maombi upige ngoma itoboke, ulale njala, uvimbe, ufe nini, tutabakia hapa. Tuko naelewana? Sa uko naita na muzalendo, hakuna avenir. Mshasikia wapi kwa nasema bazalendo batakuwaga basoda? Habana avenir politique, bache kubadanganya. Saba nakuya iba mabutike zenu. Njo kizalendo ile, njo patriotisme. Sasa jusque hivyo hapa tuko kwa beba naongeaka nabo iko na nini?
Na wazalendo wako wapi?
Hivi vous programmez la nuit pour venir tuer quelqu'un. Wapi mwendo na mama yetu gisi balikufa pale. Finalement munataka nini? Yengine ba jeune, sa munatuona par exemple mimi nakuya na gari, mimi nashimama kabisa. Mtu munakimbia nyie bote. C'est-à-dire unakimbia nini? Unakimbia nini? Sasa jeune mwenye atakuwa naona basoda anakimbia, tumufanye nini?
Kama vile jinsi umemsikia amesema kwamba M23 haitotoka. Upige ngoma, pasua ngoma, vimba, jifungie kwenye nyumba yako, fanya maombi, muombe Mungu unavyotaka, yani chochote kile unachokifanya, ila wao M23 hawatatoka. Je, ni kweli kwamba hawatatoka? Maanake jitihada zimeendelea kufanyika za tena na tena, lakini mwisho siku kila hatua ambayo wazalendo kwa kushirikiana na FARDC wamekuwa wakifanya, lakini imekuwa ikiwafanya kwamba mwisho siku imekuwa ikifeli na feli na feli na feli na feli. Na mpaka saa hizi ni ngumu sana kupinga maneno ya huyu jamaa kwa sababu bado wapo Bukavu, bado wapo Goma. Je, M23 haitotoka? Ni swali la kujiuliza. Lakini kile ambacho wananchi wanazidi kupitia ndo kile ambacho tunakutangazia. Wameitishwa, wameambiwa kwamba hawatatoka.
Aseme no, usitumike nabo, sa gouvernement ya Kinshasa itakuya batakufunga. Oubliez. M23 haitatokaka hapa. Uende mchumba wa maombi upige ngoma itoboke, ulale njala, uvimbe, ufe nini, tutabakia hapa. Tuko naelewana? Sa uko naita na muzalendo, hakuna avenir. Mshasikia wapi kwa nasema bazalendo batakuwaga basoda? Habana avenir politique, bache kubadanganya. Saba nakuya iba mabutike zenu. Njo kizalendo ile, njo patriotisme. Sasa jusque hivyo hapa tuko kwa beba naongeaka nabo iko na nini?
Na wazalendo wako wapi?
Hivi vous programmez la nuit pour venir tuer quelqu'un. Wapi mwendo na mama yetu gisi balikufa pale. Finalement munataka nini? Yengine ba jeune, sa munatuona par exemple mimi nakuya na gari, mimi nashimama kabisa. Mtu munakimbia nyie bote. C'est-à-dire unakimbia nini? Unakimbia nini? Sasa jeune mwenye atakuwa naona basoda anakimbia, tumufanye nini?